Dunia ni kubwa sana. Kwenye dunia kuna milima, kuna mabonde, kuna kila aina ya uchafu, kuna kila aina ya usafi, lakini yote yapo ndani ya dunia. Nikiwa mdogo nimewahi kuambiwa, mwanangu, kuwa uyaone. Nilihisi labda ni maneno tu, lakini baadaye nimekuja kuyaona. Tembea uwezavyo, dunia imebeba mengi sana. Na ndo sababu kubwa binadamu wengi hatuelewi ni kwa sababu gani binadamu akilala anaota, na kile ambacho anakiota ni nini haswa. Karibu sana. Hii ni Real Time TV, tunakupenda sana. Karibu kuungana nasi kila siku kufahamu mambo mbalimbali ambayo kila siku nitakuwa na kujuza. Duniani kuna mambo mengi sana ya kutisha, ya kushangaza, ya kuogopesha pia. Kuna kanisa moja la Kikatoliki linafahamika kama Kanisa la Mtakatifu Paulo. Kanisa hili linapatikana huko Maryland, United States. Katika kanisa hilo kuna eneo la makaburi linalomilikiwa na kanisa hili, Kanisa Katoliki. Inaelezwa kuwa makaburini humo kulikuwa na kaburi moja lilisikika kama mtu anaimba ndani yake. Hata milango ya kanisa kuna muda inajifunga na kujifungua yenyewe nyakati za usiku. Ni mambo ya kustajabisha, ni mambo ya ajabu sana. Karibu sana, twende tuzidi kusonga mbele. Kuna mengi sana utayafahamu. Ama kweli dunia ina mengi. Kanisa hili linalofahamika kama Kanisa la Mtakatifu Paul linapatikana katika mji wa Chestertown, Maryland, mashariki mwa United States. Kando kando ya kanisa hili kuna eneo kubwa ama sehemu kubwa ya makaburi ambapo watu huwazika wapendwa wao pindi wanapofariki. Kanisa hili liliweza kujengwa tangu mwaka 1838. Inaelezwa kuwa wakati kanisa linajengwa tu likaanza kukumbana na majanga mbalimbali kama vile kubomoka baada ya kimbunga kikali pamoja na kuteketea kwa moto Machi 31 ya mwaka 1886. Kuna muda milango yake inajifungua na kujifunga yenyewe. Ni maajabu yaliyoje! Moja ya makaburi yanayopatikana katika eneo hili ni pamoja na kaburi la mtu anayefahamika kama Tallulah Bankhead, aliyekuwa mwigizaji maarufu sana nchini Marekani. Alifariki mwaka 1968 akiwa na umri wa miaka 66. Kilichomuua Tallulah ni uvutaji wa dawa za kulevya na unywaji wa pombe kali uliopitiliza. Aliwahi kusema kuwa hajutii maisha hayo, na kama hata angepewa nafasi ya kuzaliwa upya basi angepita katika maisha hayo hayo tena, ambapo alisema, "If I had to live my life again, I'd make the same mistakes only sooner." Inaelezwa kuwa kuna mambo mengi ya ajabu yanayoendelea katika kaburi lake, kama vile kusikika sauti yake akiimba ndani ya kaburi lake usiku, sauti za watoto wakilia, na muda mwingine huwa zinakutwa chupa tupu za pombe aina ya vodka juu ya kaburi lake. Mbali na kusikia sauti yake ikiimba kaburini hapo pamoja na kukutwa kwa chupa hizo, pia kulikuwa kunakutwa viberiti vingi sana, shanga pamoja na sigara. Licha ya kuwepo kwa walinzi, lakini hakuna aliyewahi kuonekana akiweka vitu hivyo. Na inaelezwa kuwa kuna mambo mengi ya ajabu yanaendelea katika kaburi lake, kama vile kusikika sauti yake ikiwa inaimba ndani ya kaburi nyakati za usiku, sauti za watoto wakilia, na muda mwingine huwa zinakutwa chupa tupu za pombe aina ya vodka, ambapo hizo chupa zinakutwa juu ya kaburi lake. Ni mambo mengi ya ajabu ambayo watu wengi yanawaacha midomo wazi. Lakini mbali na kuweza kusikika sauti yake akiimba kaburini pamoja na kukutwa kwa chupa hizo, pia kulikuwa kunakutwa viberiti, shanga pamoja na sigara. Licha ya kuwepo kwa walinzi, lakini hakuna aliyewahi kuonekana akiweka vitu hivyo na hakuna anayejua kuhusu jambo hilo. Na ambapo kaburi jingine linalopatikana hapo ni kaburi la mtu anayefahamika kama Tench Tilghman, aliyekuwa kamanda wakati wa mapinduzi ya Amerika. Aliweza kufariki mwaka 1786 na akazikwa maeneo hayo. Na hili unaambiwa kuna muda nyakati za usiku huwa unaonekana moto ukitoka kaburini kuelekea mtoni. Eneo hili la makaburi lipo tangu mwaka 1713 na umaarufu wake unatokana na kutisha kwake nyakati za usiku. Pembeni ya kanisa hilo kuna mti mkubwa sana wenye urefu wa futi kama 120 hivi. Inaelezwa kuwa huo sio mti wa kawaida na ulikuwepo tangu hata ya mwaka huu 1713. Na hayo ni baadhi ya maajabu yanayopatikana katika kanisa hilo, kanisa la Mtakatifu Paul linalopatikana huko United States, katika mji unaofahamika kama Chestertown, Maryland, ni mashariki mwa United States. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha Bonyeza alama ya kengele. Mimi nakupenda sana. Tafadhali ungana nasi kila siku. Hii ni Real Time TV. Nakutakia siku njema.